Wa Dodoma Central SDA Online TV. Mchana wa leo tumejumuika pamoja na waumini wenzetu duniani kote kusherehekea sikukuu maalumu au siku maalumu ya watafuta njia. Na mbele yetu tuko na kiongozi hapa, atatueleza yeye ni nani, lakini pia ni nini kinaendelea katika siku ya leo. Karibu na nikukaribishe, ambatana pamoja nasi. Tunayo mengi ya kukujuza katika siku ya leo. Tafadhali sana endelea kutufuatilia.
Karibu. Asante. Naitwa Malekela Maingu, ni miongoni mwa vijana wakubwa, lakini ni mzee wa kanisa mshauri, ninaelea idara ya vijana kanisani. Kwa kweli siku ya leo ni siku ya pekee sana, ni siku maalumu ya watafuta njia ulimwenguni. Kwa ni siku ya kusherehekea siku yetu maalumu tukiwa tunatimiza miaka 72 tangu kuanzishwa kwa chama hiki rasmi katika ngazi ya kiulimwengu. Siku hii tunapenda kuita kwa jina la maarufu kama PF Day au Pathfinder Day, na leo ni PF Day 2022 tukiwa na moto unaosema Change the World. Kwa lugha yetu ya nchi tunasema siku ya watafuta njia 2022, badilisha ulimwengu. Tunaubadilisha ulimwengu katika maana gani? Ni kwa maana ya kwamba ulimwengu tunajua yupo adui mwovu shetani, umeharibika. Sisi kwa kumtegemea Mungu, kwa jinsi anavyotujalia, tunashirikiana na Mungu kuwaonesha upendo wake, ili watu kwa kumuona Kristo waweze kubadilika kwa kuwa na tabia kama yake, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeubadilisha ulimwengu kupitia upendo wa Yesu Kristo tunaousambaza kwa wenzetu pia. Na sasa hivi tunavyoendelea, tulikuwa tukifanya maandamano ili watu watambue siku hii ya watafuta njia ulimwenguni, siku ambayo tunasambaza upendo wa Yesu Kristo, watu wamjue yeye ili waweze kuishi katikati ya mapenzi yake, na kwa kufanya hivyo ulimwengu utakuwa umebadilika. Na sasa tunaelekea katika eneo la Nane Nane, tunaenda pale kuhitimisha programu zetu mbalimbali za kusherehekea siku hii ya watafuta njia ulimwenguni maarufu kama PF Day 2022, Change the World, badilisha ulimwengu kwa upendo wa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na msikilizaji wetu wa Dodoma Central SDA Online TV. Kama ilivyo ada, tumejiunga na wewe tena katika matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa katika stendi hii kuu ya jiji la Dodoma almaarufu kama stendi ya 88. Na nyuma yangu kuna tukio linaendelea hapa, na ulikuwa ukifuatilia vipindi hapo nyuma, na tulikujuza ya kwamba tutakuwa pamoja na wewe masaa machache yajayo, na sasa ndio wakati umewadia. Nikualike tu usitoke katika TV yako hapo, uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Nenda YouTube, andika Dodoma Central SDA Online TV, utatupata mbashara kabisa na matangazo yetu yakikujia kutokea hapa katika viwanja hivi vya 88. Muda mfupi ujao nitakwenda kumwalika kiongozi anayeshughulikia shughuli hii ili aweze kutujuza mawili matatu nini kinaendelea hapa. Huenda mimi na wewe hatuelewi kinachoendelea, lakini kiongozi atakuja kukutujuza nini ambacho kinaendelea. Nikualike tu ya kwamba uendelee kutufuatilia kila siku tunapokuwa hewani. Tafadhali nenda katika YouTube, subscribe ili uweze kutufuatilia kila mara wakati tunapokuwa hewani. Muda mfupi ujao nitakuletea kiongozi wa shughuli hii nzima inayoendelea hapa katika viwanja hivi. Tafadhali endelea kuwa pamoja nasi. Nikualike tu tuweze kumsikiliza na atatupa machache yanayoendelea hapa. Mimi na wewe ni wageni, yeye ndio mwenyeji wetu. Karibu sana. Kiongozi, unaitwa nani kiongozi?
Okay, naitwa William Tungalaja, ni Master Guide lakini pia ni kiongozi mkuu mwandamizi katika kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma Kati. Katika siku hii ya leo ni siku ya watafuta njia duniani kote. Duniani kote wanaazimisha katika siku ya leo siku ya watafuta njia. Watafuta njia wanafanya shughuli tofauti tofauti ndani ya kanisa. Katika siku ya leo wamesimamia ibada, wamefanya kila jambo ndani ya kanisa kwa uzuri kabisa. Kwa hakika kwamba ni kuwafanya tu uweze kuona kwamba wao ndio wanaomiliki kanisa chini ya uongozi wa Mungu. Na inafanyika hivi kila mara, kila mwaka. Kila mwaka mwezi wa 9 inafanyika. Kwa mwaka huu tunafanya ama tunaazimisha katika tarehe hii ya 17 mwezi wa 9 2020. Na moto wetu ama neno letu ambalo tunaitumia katika kipindi hiki linasema kwamba change the world, yani kubadili ulimwengu. Kwa nini tubadili ulimwengu? Tunafikiri kwamba ulimwengu umechanganyikiwa na mambo mengi ambayo hayampendezi Mungu. Mauaji yamekuwa ni mengi, magonjwa yamekuwa ni mengi, huzuni zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo tunasema kubadili ulimwengu ni kusudi mtoto huyu awe na mtazamo chanya wa kwamba yeye Mungu amemuita kwa ajili ya kubadili mtazamo huu wote. Mauaji yasiwepo, vita visiwepo, majonzi yasiwepo, kwa kumtegemea yeye ambaye ametufanya na kutuumba sisi wote. Asante sana kiongozi.
Labda kwa nini mlichagua kuja eneo hili la stendi?
Okay, tumechagua kuja hapa eneo la stendi kwa sababu moja kubwa. Jambo la kwanza ni kwa sababu kuna mkusanyiko mkubwa wa watu. Tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya huduma ya uinjilisti. Sehemu yetu ya leo imegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ni huduma ndani ya kanisa, sehemu ya pili kwa maana ya ibada, sehemu ya pili ni huduma kufikia jamii. Hapa tupo katika huduma kufikia jamii, lakini sehemu ya tatu basi ni ile sasa kuweza kufanya mambo ya jamii ambayo kwa hakika mambo yataenda vizuri kabisa, ama uinjilisti. Kwa leo tumefikia jamii, lakini pia tutafanya sehemu ambayo ni ya tatu ya uinjilisti. Tupo hapa kwa ajili ya kufanya uinjilisti. Tutagawa vijuzuu, vipo vya kutosha. Tunaamini kila aliyekuwepo hapa katika stendi ya 88 hapa jijini Dodoma atapata kijuzuu katika siku ya leo, na Mungu atampatia tumaini kupitia kijuzuu ambacho atakipata.
Amen, amen. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Karibu. Sisi tunasema Pathfinder 2022 badili ulimwengu. Lakini pia tunasema Pathfinder 2022 change the world. You are warmly welcome.
Amen. Mpenzi mtazamaji, umeweza kumsikia kiongozi anashughulikia eneo hili la mafunzo yote haya, na kwa hakika nimefarijika kuongea naye, na nikuombe tu ya kwamba kuna mengi mazuri yanakuja. Tafadhali endelea kuwa pamoja nasi. Usisahau kusubscribe channel yetu Dodoma Central SDA Online TV. Mungu akubariki.